Kwa kifupi maandalizi yako vizuri. Toka tuanze wiki hii ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kimataifa baada ya mchezo wetu wa ligi. Tuna morali nzuri kuelekea katika mchezo. Kikubwa tunasubiri kusafiri ili tuweze kwenda kupambana, ili tuweze kwenda kuanza mchezo huo vizuri, ili tuweze kujirahisishia safari yetu ya kuweza kwenda katika hatua ya makundi. Lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Tunaenda kucheza away na tunaenda kukutana na timu bora. Timu yote iliyofika hatua hii ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupata upinzani. Kikubwa tunasimama katika maandalizi yetu kuwa tumejiandaa vizuri. Walimu wamefanya kazi yao mpaka sasa hivi, tumebakisha tu siku mbili za mazoezi, lakini tunaamini tutamalizia mazoezi yetu vizuri na tutaenda kupata matokeo mazuri kabla ya kurudi nyumbani na kucheza mchezo wa pili.
Captain, ni kwa namna gani mnawafahamu wapinzani wenu nyinyi kama wachezaji, na je, kwa namna mnavyowafahamu kuna changamoto yoyote mnayohisi kwamba inaweza kuwa ngumu kwenu katika kuisaka nafasi ya kuingia kwenye makundi?
Kikubwa kwanza walimu wetu wameweza kuwachambua wapinzani wetu. Naamini sisi wenyewe tunavyowachambua nao pia wanatuchambua. Kwa hiyo wamejaribu pia kutuelekeza kutokana na mapungufu ya wapinzani wetu. Kwa hiyo na tunaendelea kufanyia kazi bado katika mazoezi haya yalobaki ya siku mbili. Kwa hiyo tunaamini changamoto itakuwepo kuwa tunaenda kucheza na mtu anacheza nyumbani. Kwa hiyo tunajua siku zote mtu akicheza nyumbani anakuwa na nguvu zaidi. Lakini kikubwa sisi ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu katika mashindano haya. Kwa hiyo tunaamini kwa maandalizi yetu tutaenda kutupa matokeo mazuri. Tutaenda kujituma sisi kama wachezaji ili tuweze kuwakilisha klabu yetu vizuri, tuwakilishe mashabiki wetu wazuri vizuri pamoja na nchi yetu pia kwa ujumla.